Baba, karibu.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Watanzania wote.
I greet you in the name of Jesus Christ, all Tanzanians.
Napenda kumkaribisha Prophet
I would like to welcome Prophet,
ambaye ni mtumishi wa Mungu, ndugu yangu katika Kristo, ambao tumekuwa watoto wa Prophet TB Joshua
who is a servant of God, my relative in Christ, that we are both children of Prophet TB Joshua for a long time now.
kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kaka yangu katika Yesu Kristo.
He is my brother in Jesus Christ.
Kwa hiyo karibu sana.
So welcome so much, Prophet.
Welcome Prophet. The nice country and the beautiful.
Ni nchi nzuri.
Yes. Yeah, kwa hiyo tuna program kubwa ambayo ni kwa ajili ya nchi yetu na watu ambao wako kwenye mateso, kwenye vifungo, nguvu za giza.
So we have a great program that is for our nation and people that are in affliction, in bondage, in power of darkness.
Ndio maana tukaita kliniki ya uponyaji.
That's why we called it a clinic of healing.
Kwa hiyo hii program inaanza kuanzia kesho, kuanzia asubuhi tunaanza kupokea wagonjwa na kuwafanyia screening, na baadaye prophet atakuja, tutaanza kuhudumia.
So this program, it commences tomorrow from the morning. We'll start receiving the diseased ones and conduct screening for them. And later the prophet will come and we'll start ministering to them.
Jumamosi pia na Jumapili tunamalizia, lakini Jumatatu tutakuwa tunakutana na wanafamilia wale ambao ni partners.
On Saturday too, and on Sunday we conclude. But on Monday, we'll meet with the family members that are partners.
Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr.
So we thank you so much. The leadership of Tanzania and our beloved president, Dr.
Samia Suluhu Hassan, lakini tunashukuru makamu wa rais, tunashukuru waziri mkuu, lakini tunashukuru uongozi wote wa airport, kuanzia mkurugenzi wa airport na uongozi wake wote.
Samia Suluhu Hassan. But we thank the vice president. We thank the prime minister. We thank all the leadership of the airport, from the manager of the airport and all the leadership.
Na mwisho nawashukuru waandishi wa habari ambao mmekusanyika kwa wingi wenu, na ninashukuru Watanzania wote kwa umoja wetu na ukarimu ambao Mungu ametupa.
At the end of the day, we thank the media that is gathered here plenty, and we thank the Tanzanians, all in accord, with the politeness that God has given.
Tuna.
Rattaayyeen jedhama. Kanan dhufe Itoophiyaa irraati.
I'm called Mr. Prophet Meseret Taye, and I am from Ethiopia.
Hundeessaa Waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaa fi Araaraa TVti.
I'm the founder of Global Mercy of God Church and Arara TV.
Iddoo kana kan dhufnee fi
And we are here today
obboleessa koo Piroofeet Roolingaa wajjin
with my brother in spirit, Prophet Rolinga.
waggaa 2 olii wal baruun keenya.
We have been introduced to one another just 2 years ago,
Iddoo lama olitti wal argineerra.
and we have met more than twice.
Wangeela Yesuus Kiristoos lallabuudhaaf as dhufne.
And I am here with him and joining him to preach the gospel of Jesus Christ.
Simannaa asitti Dooktar Saamii Suluhuu Hasan pirezidaantii Taanzaaniyaaf akkasuma kabajamoo ittaanaan nuu godhaniif guddaa isaan galateeffanna.
We are so much grateful for the reception done for us through Ethiopian, I mean Tanzanian President Dr. Samia Suluhu Hassan, Vice President, Prime Minister, and also Prophet Rolinga too.
Akkasumas hundeessaa waldaa kiristaanaa kan ta'e obboleessa koo Roolingaa.
Likewise, I also want to acknowledge Prophet Rolinga, the founder of the Omega Church.